Wamejipangaje, wamejiandaaje, kuwasoma pia namna walivyo kiuwezo katika msimu huu.
Siku ya Simba Day ulikuwepo?
Siku ya Simba Day sikuwepo, nilikuwa nimesafiri, lakini kama ningekuwa katika eneo la Dar es Salaam lazima ningefika, na tayari hata afisa habari wao alishanipa nini ile mnaita complimentary ya kuingia uwanjani, lakini kwa sababu nilipata dharura sikuweza kuingia. Sasa kwa kuwa leo niko Dar es Salaam na kuna shughuli muhimu kama hii, na mimi ni mdau wa mpira wa miguu, kwa kweli najisikia fedheha kukaa nyumbani wakati huku kumenoga kiasi hiki.
Na mmeiandaa vipi Barcelona ya Bongo kushindana na hawa wakongwe wa soka la Bongo?
Tumeandaa kikosi kizuri sana na imara mno, imara mno. Kesho tunatarajia kukitangaza wachezaji gani tumewasajili kutoka wapi na tunakwenda katika hali ipi. Kumbuka tumeboresha tangu benchi la ufundi. Tunaye Charles Boniface Mkwasa master, si mwalimu wa mpira wa miguu tu kwa vijana, ni mwalimu wa walimu. Hawa wanaowafundisha vijana kucheza soka, Charles Boniface Mkwasa ni mwalimu wao. Sasa hebu tafakari, fikiria tu mwenyewe hapo nini kitatokea. Kwa hiyo kwa kweli msimu huu tunahitaji kufanya makubwa sana. Tunahitaji kuonesha uwezo tulio nao katika soka, lakini tunahitaji kuleta mapinduzi makubwa sana ya soka la nchi yetu. Fikra zile za Watanzania walio wengi. Unajua Tanzania sasa hivi wanaamini tu kwamba nchi yetu ni Simba, Yanga, sijui na Azam kidogo wanawapa, lakini hawa wengine wanawaona kama wasindikizaji tu. Sisi Ruvu Shooting, kama hakutakuwa na changamoto za kusababisha yule mwenye uwezo, mwenye kushinda, kushindwa, sisi tuna imani kubwa kwamba hao waliosajili sijui kutoka wapi huko, mataifa ya wapi huko, sisi wachezaji wetu wote ni Watanzania. Sasa tunahitaji tuoneshe kwamba wapo Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, pengine zaidi ya hao tunaowakimbilia kutoka katika mataifa ya nje. Sasa hilo tunataka tulioneshe kwa vitendo, na kama unakumbuka Mheshimiwa Rais aliwahi kutamka kwamba pengine ifike wakati timu ya taifa inapotafutwa sasa ichukuliwe tu pahala kwamba hawa sasa watuwakilishe katika mashindano ya kimataifa. Sasa Ruvu Shooting tuna lengo hilo kwamba ifike wakati kwa uwezo tulionao na kiwango tunachokionyesha katika kucheza mpira, basi taifa linapofikia sasa katika mashindano ya kimataifa waseme tu tunahangaika nini kutafuta wachezaji kutoka katika timu. Ruvu Shooting ipo, ina uwezo wa kutuwakilisha na ikafanya vyema. Ndicho hicho tunachohitaji sasa kufanya.
Tunakuona kwenye tamasha la Yanga, lakini pia mmechukua mwalimu kutoka Yanga. Hakuna conflict of interest hapa?
Kwanza wao walisema anaenda kupumzika kwa hiyo hawakumuhitaji kwamba anaenda kupumzika, lakini kumbuka yule kule ni nyumbani, na siku zote mimi nawaambia mtu anaweza akakimbia akarukaruka akaenda mataifa ya nje huko, lakini akachoka kukaa huko akawaaga kwamba jamani, narudi nyumbani. Sasa unaporudi nyumbani ufanyi shughuli za kukuingizia walau riziki. Sasa Charles Boniface Mkwasa amekuja nyumbani, kule alipumzika, lakini huko anakuja kufanya shughuli za kumuongezea kipato.